Amen. Biblia inasema nawe utakuwa salama kwa sababu una matumaini. Unapoenda kuangalia mgonjwa, halafu unaanza kumwambia he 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 he, baba huwa anatufundisha hivi. Yaani mgonjwa unamtisha mpaka yeye mwenyewe sasa anakata tamaa, maana wewe mwenyewe ndio unaenda kumtisha. Lakini unapofika kwa mgonjwa unatakiwa kumwambia kwamba uwe na matumaini, utakuwa salama. Tumaini lina nguvu sana. Tumaini ni kitu kikubwa katika maisha haya tunayoishi. Lazima tuwe na tumaini. Kesho Mungu atatubadilisha. Hivi tunavyopita ni leo, lakini kesho tutaamka na kitu kingine, na tunatakiwa kubadilika. Unajua Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa kweli utakapozidi kumjua Mungu utakuwa na amani. Utakavyozidi kumtafuta Mungu utakuwa na amani. Huwezi kusema kwamba mimi nilishaokokaga, mimi najua, mimi sisi wote hatujui, tunaendelea kujifunza. Utakapomjua Mungu utakuwa na amani. Wewe jaribu tu, jaribu kumtafuta Mungu kiukweli ukweli, bila kunungunika, bila kuongea ongea, uone kama wewe hufanikiwi. Huwezi kumjua Mungu. Unapokuwa unamjua Mungu vizuri, huwezi kuwa na wivu. Unapokuwa Mungu vizuri, upendo lazima ujae. Halafu tumaini ndio usiseme. Unasema haya ni ya muda tu, yanapita. Hata kama leo sijafanikiwa hivi, kesho ipo. Mungu alisema. Unachukua mistari ya kwenye Biblia, unasema huu ugonjwa sawa, kama ni wa kuniua sawa, mbona matumaini yangu bado yapo? Hata kama napitia jaribu fulani, mbona matumaini yapo? Tunapata mashuhuda ya watu mbalimbali waliopambana wakafika sehemu. Kwa hiyo unapokuwa na tumaini ndani ya moyo wako, una Mungu ndani yako, kwa sababu utaendelea kumwangalia Mungu na kufikiria habari ya Mungu, sio kwa habari ya majirani wanasema nini, sio kwa habari ya watu wanakuangaliaje, sio kwa habari ya fulani aliniambia nini. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anatembea alafu anasema fulani aliniambia mimi sitafanikiwa, halafu nikiangalia kwetu hata shangazi yangu hata fulani. Hapa hatupaswi kuishi kwa maneno hayo, kwa sababu tumaini letu lipo ni Kristo Yesu. Huwezi kukaa unawaza kwamba mimi familia yetu, familia, unawaza kwa habari ya familia. Wewe na familia, wewe ni kitu kingine, kwa sababu una tumaini ndani ya moyo wako. Huwezi ukakata tamaa kupita kawaida. Moyo lazima utauma kwa kile utakachokipitia, lakini tumaini lako likisimama, hauwezi ukaangamia.